DsInTheMorning. What's so good? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo tayari kabisa kudrop na stori zote kibao tu ambazo zimefanya vizuri in and out of Tanzania right now. Wapenzi wawili wa mwanamuziki nguli kutoka kule nchini Marekani R. Kelly wameunganisha nguvu kumsaidia mwimbaji huyo kwenye kesi zake za unyanyasaji kingono kwa wasichana wadogo zinazomkabili kwa sasa. Sasa Joycelyn Savage pamoja na Clary wameripotiwa kuunganisha nguvu zao ikiwemo kuchangisha pesa ili kumpatia mwanasheria wa Michael Jackson ambaye anafahamika kama Tom Meseru ambaye hivi karibuni alionekana pamoja na timu nzima ya R. Kelly. So hii imekuwa ni story nyingine tena town. Divas yao wameona isiwe tabu, ngoja wamuunge mkono ex-boy wao. Kuna story moja kubwa ambayo imeendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Jennifer Lopez sasa hivi anafukuzia ndoa yake ya nne katika kipindi cha miaka 22. Mtandao wa CNN umeripoti juu ya wawili hawa kutafuta ushauri wa ndoa kutoka kwa mwanamama ambaye anafahamika kama Ruth, na huyu mwanamama ni mtaalamu wa mambo ya saikolojia lakini pia ni mwanasheria. Ruth ambaye ni mwanasheria na jaji wa mahakama kuu kule nchini Marekani ameichana CNN kwamba Jennifer Lopez alimpigia simu mwezi mmoja uliopita na kuomba kukutana naye, na baadaye walikutana wote watatu, yani Jennifer Lopez na mpenzi wake ambaye anaitwa Alex Rodriguez, na kufahamu siri kwenye masuala ya ndoa yenye furaha, au sio? Lopez sasa hivi ana miaka 50 na Alex ana miaka 44. Walianza mapenzi yao mwaka 2017 lakini Machi 2019 walitangaza rasmi kwamba ni wachumba. Zile tetesi ambazo tulikutaarifu kwamba ni kweli kuhusiana na mwigizaji Will Smith kufika hapa nchini Tanzania. Jamaa ameeleza kwamba kilichomleta Tanzania na sababu ya yeye kuwepo hapa. Smith ambaye yupo na mke wake ambaye anafahamika kama Jada kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti ameandika kwamba ameanza kurekodi msimu wa pili wa movie kubwa ambayo inafahamika kama One Strange Rock iliyopo chini ya channel ya National Geographic Channel, na hili ni deal kubwa sana ambalo amekula. So ni kupitisha kwenye clip moja ikionyesha the way jamaa wanaendelea kutengeneza script yao, lakini pia wanaendelea kufanya shooting ndogo ndogo kuhusiana na msimu wa One Strange Rock kwa mwaka 2019. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Nataka nikwambie good news ni kwamba B Dozen amekaa na mtu mmoja mnoma sana kwenye tasnia Bongo Flava. So endelea kusubscribe mapema kabisa kusikiliza story moja kubwa ambayo pengine hukuwahi kukutana nayo. Watu wanatoka mbali bana, au sio?
DsInTheMorning.